Mshukuru Mungu. Kwa hiyo bila kufundishwa hatuwezi. Kitu kingine, siku ya Ijumaa nilikuwa na tembea tembea mjini pale na kapikipiki kangu, nikakutana na wale jamaa wanaohusika na mambo ya vyombo vya moto, wakanidaka, nikawa nimekamatwa kale kapikipiki kangu. Basi tukaongea ongea nao, nikaona hawa jamaa ni wazuri kwa sababu si wanasimamia kazi ya serikali. Nikaona haina shida nilipe. Ndio jana nimetoa. Na yule wakala tukaongea naye, nikamwambia jamaa wangu, hii operation yenu mnayoifanya ni nzuri, natamani siku moja tutakualika kwenye vipindi vya vijana ili uje uwape elimu watu. Pengine kuna makosa mengine tunayafanya pasipo kujua. Kwa mfano kuna vitu vingine vinavyotokea hatuvijui kwa sababu ya jiografia tulionayo. Kwa hiyo akakubali, akasema haina shida, haina shida. Basi napenda kuambieni wale wote wenye vyombo vya moto, kama LATRA hujalipia, kalipie, uepushe usumbufu na faini zile zitakazokupata. Na kitu kingine, ukienda kwa hiari wao wanasema unalipia bila shida. Kwa hiyo sasa, jamani kanisa, mimi nawiwa kuwashirikisha ili tusiwe wamojawapo wa watu ambao ni wakaidi. Unajua, ukiwa mtu wa Mungu siku zote wewe uwe mnyenyekevu, uwe chanzo cha amani, uwe taa ya jamii au kioo cha jamii. Manake jamii ile inayokuzunguka ione mwelekeo wako, wewe ni nani, unafanya nini, unaishije na watu, unaishije na serikali, unaishije na jamii, unaishije na kanisa. Kwa hiyo ninaombeni kuwashauri jambo hilo. Kitu kingine, nilianzisha ka biashara kagenge la chakula pale nyumbani. Nimeona matokeo yake, namshukuru Mungu, na hivi leo nimeleta limbuko nyumbani mwa Bwana ili kazi hii ipate kibali katika jina la Yesu Kristo. Nawashukuruni sana watu wa Mungu. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. I go by the names of Happy. You would like to excuse me because I'm not fluent in Kiswahili, so if it's possible, I would like to get an interpreter.
Okay. Anapenda kumshukuru Mungu kwa ujio wake katika ibada ya leo, na anayo furaha kukutana nanyi, na ni mara ya kwanza, na anatumia Kiingereza tu.
So firstly, I would like to thank God for giving me a great family, because
Anapenda kumshukuru Mungu kwa kumpa familia kubwa.
in the past few weeks, my grandma passed away, but I'm thankful because she was going through a lot of pain, and she got...
Come again, come again.
Sorry?
Come again.
My grandma was diagnosed with brain cancer.
Grandma.
Yeah.
Okay.
She was diagnosed with brain cancer 3 years ago, and she had to go to India. I thank God for providing the money and the resources for her to be healed. Though she died, I thank God.
Anamshukuru Mungu kwa ajili ya bibi yake ambaye alikuwa na kansa ya ubongo na akaweza kupata fedha kwa ajili ya kwenda kufanya matibabu kule India, na Mungu amewasaidia, wamepata fedha na matibabu pia.
And I thank God that he had welcomed him in heaven, her in heaven, because she passed away.
Okay? Na baadaye baada ya matibabu aliweza kufariki.
I also thank God for the friends I have, because I used to not like to go to church. I didn't like praying or reading the Bible.
Anamshukuru Mungu kwa sababu yeye alikuwa sio muamini na wala hapendi kusoma Biblia wala kwenda kanisani.
And also, when I was in Form 1, I had a thing. I got sick, headache for 2 years.
I used painkillers, but it didn't work. But when I started praying, I didn't need painkillers. Right now, I don't have a headache.
Na tangia akiwa form 1 alikuwa akitumia madawa ya kupunguza maumivu, na baada ya maombi na akaanza kwenda kanisani, sasa hivi hatumii tena painkiller au
I also thank God that right now, as I stand here, I'm an interpreter at a church and also a worship team member.
okay. Na sasa hivi anamshukuru Mungu, amekuwa ni mtafsiri wa lugha ya Kiswahili kuingia kwenye Kiingereza na anatumika katika nafasi hiyo. Mungu amembariki.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa huyu anatakiwa awe ananitafsiria ili wazungu wao wanasikia. Mimi nimekutafsiria uje uanze kutafsiri.
Haleluya kanisa. Nawapenda. Majina yangu naitwa Pendo Filipo, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema aliyonipa. Uhai na pumzi tulio nayo ni kwa neema ya Mungu tu. Hata kufika mahali hapa siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyoyatenda. Ilikuwa Jumatano, kuna mtoto wa wifi yangu alikuwa anasoma shule ya Bukoba huko. Wiki iliyoisha alipiga simu akasema kwamba ni mgonjwa, lakini alikuwa hawezi hata kutembea. Alikaa kuanzia hiyo Jumaa ngapi? Ijumaa. Akakaa kuanzia hiyo Ijumaa mpaka Jumapili akawa yupo kule. Ila kila alipokuwa akipigiwa simu akisema hali yake bado hawezi kabisa hata kutembea. Ilipofika Jumanne wakamtumia nauli, Jumatano akawa amefika huku. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu hali aliyokuwa nayo na kwa sasa ni vitu viwili tofauti. Alikuwa hawezi kutembea, lakini nashangaa Mungu, yani na furaha na amani, Mungu ameweza kujidhihirisha. Hata ambao wasiomjua Mungu wameweza kumfahamu kwa matendo makuu aliyoyatenda. Tumeamka leo, sikutarajia wala sikutegemea. Akili za Mungu hazichunguziki. Anatembea mwenyewe, yani amerudi kwenye hali yake ile ya kawaida.
Yuko wapi?
Yupo hapo.
Sasa siaje mwenyewe. Alikuwa anatembea. Tembea sasa hivi, tembea tembea. Alikuwa ana vibrate tu. Nenda pale kwa dada yako. Umemwona binti mzuri, shetani alikuwa amempiga miguu. Sasa nani ambaye angeoa mwanamke anayetembea namna hii? Nani? Eti unaweza ukawa mwanamke ana vibrate? Hapana. Mshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu amerejesha miguu yake, haikuwa rahisi.
Na nilimwambia utatembea tu.
Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Lea Michael Bugado, na sio kwa akili zangu, kwa kweli ndugu zangu, ni Mwenyezi Mungu ametenda. Sikutegemea kama ningeweza kutembea.
Sikiliza, sisi hatumuhitaji Mwenyezi Mungu, ndio maana ulipigwaga miguu. Ukimuita Mwenyezi Mungu unapigwa miguu. Sema Mungu, sema Mungu, Mungu aliye hai.
Sikutegemea kama Mungu aliye hai ataweza kunisaidia.
Amina, amekuponya. Uko kidato cha ngapi?
Ameniponya ndio. Cha sita.
Yuko kidato cha 6. Shetani alipiga miguu, Mungu amemrudishia miguu. Na usiache kwenda kanisani. Usiache ibada.
Amen.
Usimwache Mungu aliyekuponya.
Amen.
Haya.
Kwa na kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Amina.
Naomba Mungu anisaidie hata katika masomo yangu niweze kufanikiwa.
Imeisha. Nakwambia imeisha. Wala usiseme kama amekuponya amekurudishia miguu, sasa ataacha kukusaidia masomo bwana.